Yes bana, live on live bado tuko Shy Town na hapa nimesimama na Kefa Mdeme, one of the best. Ni pianist au
Ni pianist, producer, MD.
MD?
Yeah.
Cheo gani ambacho ukitambulishwa kwa kinakufaa sana sana?
Chochote kati ya hivyo.
Cheo gani hicho?
Yes.
Bana, hongera sana kama MD. Leo nimeshuhudia kitu cha tofauti kwamba mabass guitar walikuwa wawili.
Ndio.
Hii inawezaje? Yaani wimbo mmoja bass guitar wanapiga wawili.
Ya, ni plan tu, ni vitu ambavyo vina happen hata kwa wenzetu. Kuna nyimbo ambazo walikuwa kuna mmoja anafanya lead kwa kutumia bass, mwingine anapiga bass kawaida, anafanya lines, bass lines.
Okay, kama ukisema leads unamaanisha?
Ana lead yani kwa kuongoza, anapiga kwa lugha nyepesi ambayo mtu anaweza akaelewa, anapiga nyuzi za juu huku anakuwa ana lead, mwingine anafanya bass note, anafanya root.
Okay.
Yeah.
Yaani kupongeze sana kwa event hii ya leo, imeenda poa sana. Bila shaka Twenzetu kwa Yesu sio mara yako ya kwanza kuhudhuria, ila Shy Town na Twenzetu kwa Yesu ni mara ya kwanza bila shaka.
Yes.
Unazungumzaje mapokezi?
Yalikuwa mazuri sana, nimefurahi. Hii ni mara ya kwanza kuhudhuria Twenzetu kwa Yesu Shy Town, nafikiri ndio mara ya kwanza.
Yeah, sure.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana, tumemsifu Mungu, tumemwabudu Mungu na natumaini mazuri yanakuja zaidi.
Okay.
Yeah.
Nikutoe nje kidogo nikupeleke mpaka kwenye one of the best project ambayo ilifanyika bila shaka juma lililopita ya Angel Benard.
Ndio.
Wewe ulikuwa mmoja wapo wa wapigaji kwenye timu ya Angel Benard. Unajisikiaje kuwa kwenye timu ya Angel Benard ukizingatia ni concert yake ya kwanza kabisa toka amerudi kutoka Marekani?
Kwanza kabisa nilifurahi sana kuwa part of kwa sababu Angel Benard ni artist ambaye nimekuwa nikimsikiliza muda sana zamani toka kipindi najifunza mziki. She's a very humble sister, yani napenda ile humbleness yake na humility yake, na mimi kwangu ilikuwa ni chance nzuri sana ya kushiriki kwenye project yake, na good enough ni kwamba ni project ya kwanza ambayo nilishiriki na mentor wangu ambaye ndo alikuwa MD Masanja.
Okay, MD ndo nani? Ndo mentor wako.
Yeah.
Lakini mentor wako siko nao mpaka nani, uko naye mpaka wapi? Ni Gospel bila shaka.
Yes. Apart from Neema Gospel ambayo tuko nayo church kila siku kila Jumapili, ile ndo project ya outside ya tofauti ambayo nimefanya naye, ya tofauti ambayo nimefanya naye ya nje ya church. Yeah.
Ah, nyingine waga ni za Neema Gospel, baada ya Neema Gospel hamjai kutana tena.
Ni za Neema Gospel. Yes. Yes.
Okay, ulikuwa unapiga zile nani fulani, unazihitaji zile za kompa zile auxiliary keys.
Ni auxiliary keys. Yes.
Pengine inspire mtu anayekuinspire kufanya hivyo, sababu tunaona zilikuwa zikipigwa zile ukumbi unaitika. Nani huwa anakuinspire kufanya vitu kama hivyo?
Wako wengi sana Tanzania au nje ya Tanzania.
Tanzania na nje pia kama unao.
Ya, wa kwanza kabisa ni my brother Quillian, wa pili ni Masanja mwenyewe pia anafanya sana hizo, namfuatilia sana. Kwa nje kuna bwana mmoja anaitwa Lebo Morolo yuko South Africa. Yeah, he is good. Mwingine pia ni Philip Pfister yuko Marekani.
Okay.
Wako wengi sana, nashindwa kuwa mention wote.
Okay, leo kama tumeona tangazo kwamba Maverick City walikuwa inabidi waje Tanzania, ila wamehairisha uwepo wa Tanzania kutokana na mauzo madogo ya tiketi. Unahisi likija swala la Tanzania na viingilio sana sana kwenye concert kuna shida gani?
Kwa upande wangu mimi nafikiri ni watu hawajaelimishwa vya kutosha kujua kwa nini viingilio vinawekwa. Unajua watu wanahisi artist akiweka kiingilio kwenye concert yake au kwenye ibada yake ni kwamba ile hela inamfaidisha. Hela ya kiingilio ambayo watu hata wanaweka kwenye events zao huwa haitoshi hata 10% ya ku facilitate events. Hizi events zinachukua hela nyingi. Kuna wanamuziki wanatakiwa kulipa, kuna PA, kuna backline, kuna stage nzuri kama hii tumeiona hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vina incur cost kubwa, ambapo sasa wewe ile sadaka unayotoa ya kiingilio inachangia tu sehemu kidogo ya maandalizi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kuelimishwa zaidi. Ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi pia kuwa aware kwamba hichi ninachoenda kukipata huku sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo pia inatupa uthamani, yani inatusaidia kuthamini kile kitu ambacho tunakifanya pale.
Okay.
Yeah.
Okay. Ulikuwa kwenye bila shaka kwenye one of the concert ya wa South Africa wanaitwaje? Glory Celebration bila shaka.
Joyous.
Joyous Celebration. Aha. Je, ulienda kwa special invitation au ilikuwaje mpaka ukafika pale?
Hiyo naomba niweke kwenye mabano kwanza.
Okay. Lakini kuna project umefanya mle ndani.
Yes. Hapana. Nilikuwa mpenzi mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji.
Yes.
Ila ulipewa invitation bila shaka.
Yeah, lakini more of nilienda kujifunza. Ilikuwa ni zaidi ni kujifunza how wenzetu wanafanyaje, wakiandaa events, wanapitia hatua gani, process yao inakuwaje, how wanaweka standard zao za events na vitu kama hivyo.
Okay. Kwa haraka haraka, kwa makadirio, unahisi Tanzania tushafika vile viwango ama ndio taratibu tunasogea kwa ajili ya kufika pale?
Kwa hapa kwetu tunajitahidi lakini bado hatujafika. Kuna smartness fulani ambayo tunajaribu, tunazidi kuitafuta kadri muda mnavyoenda, naamini baada ya miaka kadhaa ijayo Tutafikia sehemu fulani tukiendelea kukaza hivi hivi. Kwa sababu Tanzania ya miaka 10 iliyopita na ya sasa kwenye gospel yani haifanani. Tumepiga hatua kubwa. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea kujitahidi. Na naamini one day tutafika hata tukiamua kufika zaidi ya wao tunaweza tukiwa tumefocus.
Okay. Ushawahi kualikwa kwenye live recording kama mpigaji, then labda nyimbo za mtu ambaye aliandaa hiyo live recording hazikukuridhisha ukaamua uachane nayo?
Hapana mpaka sasa, kwa sababu mimi the time ambayo mimi huwa najua project gani nifanye, ipi nisifanye, na kwa sababu nakuwa nazo mapema. Kwa hiyo the first time